Lengo la kukutana na nanyi waandishi wa habari kwa leo na kwa maana ya kuzungumza na wanakatavi wote, lengo kubwa ni kutoa salamu za serikali kwa ujumla kwa wanakatavi katika kipindi tulichonacho na kipindi tunachokielekea. Jambo la kwanza kabisa kubwa, niendelee kuwahakikishia wanakatavi wote kwamba mkoa wetu wa Katavi uko salama na kila mmoja anaendelea na shughuli zake kwa amani, utulivu, upendo na mshikamano wa hali ya juu. Na katika hili niwashukuru sana wanakatavi wote kwa kuendelea kudumisha amani, salama, upendo na mshikamano na kuendelea na shughuli zao vizuri. Lakini jambo la pili, kama mnavyofahamu ndugu wanahabari, tuko katika kipindi cha utekelezaji wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na kwa maana hiyo katika kipindi hiki yapo mambo mbalimbali yanayoendelea kwa mujibu wa utaratibu wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Tanzania. Lakini pamoja na mambo hayo yanayoendelea, bado nimehitaji kuwakumbusha wananchi na wadau wote kwamba sheria, kanuni na taratibu mbalimbali za nchi hii zipo na zinaendelea kuwepo na zinaendelea kutumika wakati wote. Na kwa maana hiyo, jambo la kwanza niwahakikishie kwamba vyombo vyote vya dola, kamati za usalama pamoja na vyombo vyote vya serikali tumejipanga kuendelea kuhakikisha kwamba mkoa wa Katavi unaendelea kuwa salama katika kipindi chote, wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu na ratiba zake, wakati wa uchaguzi wenyewe na hata baada ya uchaguzi. Tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atatuongoza na sisi wenyewe tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa salama kwa kila mwananchi na kila mdau wa mkoa wa Katavi. Lakini katika hili niendelee kutoa wito kwa wananchi wetu wote pamoja na wadau kwamba swala la amani ni jukumu la kila mmoja, jukumu la serikali, ni jukumu la wananchi, ni jukumu la makundi mbalimbali, na kwa maana hiyo wote tuendelee kuhakikisha kwamba tunaendelea kulitekeleza jukumu hili sawa sawa ili mkoa wetu uendelee kuwa na amani na utulivu. Swala lingine ni kutoa wito kwa wananchi, kama nilivyoeleza kwamba ratiba ya Tume Huru ya Uchaguzi inaendelea. Nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kuendelea kujitokeza kwa wingi na kushiriki mikutano mbalimbali ya kampeni inayoandaliwa na vyama mbalimbali. Nataka niwahakikishie kwamba sisi serikali pamoja na vyombo vyetu vya dola tumejipanga kikamilifu kuhakikisha wadau wote wa uchaguzi wanapata ulinzi wa kutosha wakati wa kampeni na wakati mwingine wowote, na kwa maana hiyo kuhakikisha kwamba mikutano hiyo pamoja na shughuli zote za uchaguzi zinaendelea kuwa salama. Kwa maana hiyo niwaombe wadau muhimu kabisa ambao ni wananchi kwamba wajitokeze kwenda katika mikutano hiyo ya vyama mbalimbali kwenda kusikiliza sera za vyama mbalimbali katika hali ya amani, utulivu na usalama. Lakini swala lingine niwaombe sana wadau wa uchaguzi na niwakumbushe kwamba nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na taratibu mbalimbali, na ndani yake zikiwemo pia sheria, kanuni na taratibu zinazohusiana na uchaguzi. Niwakumbushe kwamba waendelee kutimiza haki yao kama wadau wa kushiriki uchaguzi kikamilifu, lakini wakati huo huo wasisahau kwamba mambo hayo yote yafanyike kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali iliyowekwa na nchi na pia iliyowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Maana yake ni kwamba swala la usalama lipewe kipaumbele, lakini na uzingatiaji wa sheria upewe kipaumbele ili mkoa wetu uendelee kuwa kinara wa kuwa watiifu katika nchi hii katika kutekeleza jukumu hili muhimu la kikatiba la uchaguzi mkuu. Lakini swala lingine nitoe wito na kuwakumbusha wananchi wote wa mkoa wa Katavi ambao wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huu mkuu kwamba waendelee kutunza vitambulisho vyao vya kupigia kura, waendelee kushiriki kampeni na waendelee kujiandaa kushiriki kupiga kura tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Kama nilivyotangulia kueleza, ulinzi utakuwepo wa kutosha sana na hali ya mkoa na uchaguzi wake vitakuwa salama. Kwa maana hiyo, wananchi wajipange na siku hiyo ikifika 29 Oktoba mwaka 2025 wajitokeze kwa wingi kufika katika vituo vya kupigia kura na waweze kupiga kura zao mapema kabisa, na baada ya kupiga kura zao waweze kurejea nyumbani au kwenye shughuli zao, waendelee na shughuli zao wakati tume ikiendelea na Kazi zake na majukumu yake pamoja na wadau walioainishwa kwa mujibu wa sheria. Nataka niwahakikishie wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwamba serikali yao ipo na ipo imara, vyombo vya dola vipo na viko imara, na taasisi zote za ulinzi na usalama zipo na ziko imara. Niwahakikishie makundi yote kwamba mkoa utaendelea kuwa salama. Tunaomba ushirikiano kutoka kwa makundi mbalimbali kama vile makundi ya vijana, makundi ya wanawake, wazee, wanahabari, viongozi wa dini, viongozi wa mila, vyama vya siasa, taasisi mbalimbali, wananchi wote na wadau wengine wote kwa ujumla. Tunaomba ushirikiano wao katika hatua zote za uchaguzi na kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa katika hali ya usalama. Wadau wote wanaoendelea kufanya kazi ndani ya mkoa wa Katavi niwahakikishie, kwa mfano kutakuwa na waangalizi wa uchaguzi, kutakuwa na wanahabari, kutakuwa na watu mbalimbali ambao watashiriki katika zoezi zima la uchaguzi. Niwahakikishie pia kwamba tumejipanga vizuri, kila mmoja atapata ulinzi na wananchi wetu wote pia watakuwa salama katika zoezi hili. Kikubwa tunachokiomba ni ushirikiano wa wadau wote katika kuhakikisha swala la usalama linaendelea kuwepo kama kawaida yetu wana Katavi. Niwaombe sana, endapo kuna jambo lolote linawapa wasiwasi kuhusu usalama, basi wasisite kutuarifu mapema, kuanzia kwenye ofisi za vijiji, ofisi za vitongoji, ofisi za kata, ofisi za tarafa, ofisi za wilaya, kwa maana wakurugenzi watendaji pamoja na ofisi za wakuu wa wilaya, lakini bila kusahau ofisi zetu zote za vyombo vya dola kama vile jeshi la polisi na majeshi mengine. Watoe taarifa huko ili jambo lolote linalotia wasiwasi liweze kushughulikiwa kikamilifu na mapema kwa lengo la kuhakikisha kwamba mkoa unaendelea kuwa salama. Nitoe pia maelekezo kwa viongozi wote wa serikali wa ngazi zote pamoja na watendaji serikalini, kila mmoja kwenye eneo lake, eneo la mtaa, eneo la kitongoji, eneo la kijiji, eneo la kata, tarafa, wilaya, halmashauri na kadhalika, kuendelea kuhakikisha wanafanya kazi kwa bidii kwa kushirikiana na wananchi na wadau wote ili mkoa wetu wa Katavi uendelee kuwa salama. Kama nilivyotangulia kueleza, lengo kubwa la mazungumzo ya leo ni kuwakumbusha wananchi kuhusu uzingatiwaji wa kanuni, sheria na taratibu wakati huu na kushiriki katika uchaguzi katika hali ya kutunza usalama. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha kwamba tuendelee kushiriki katika hatua zote huku tukizingatia kutunza amani, utulivu na usalama. Na sisi serikali tumejipanga vizuri pamoja na vyombo vyetu kuhakikisha mkoa wetu unaendelea kuwa salama. Hivyo wananchi wasiwe na hofu ya aina yoyote, kwa sababu serikali ipo imara na inaendelea kufanya kazi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwasisitize kwa kutoa wito kwamba kura yako ni haki yako. Jitokeze kupiga kura itakapofika tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2025.